Mambo mzima. Ah, mimi nataka uchangie tu mada. Yo, mimi ni Jim Safi 01. Leo bwana niko kwenye Love Corner, vipindi ambavyo vinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele kuhusu mahusiano. E bwana, leo nataka nifanye kitu fulani hivi amazing. Kuna couple fulani imekaa kule kwa mbali. Sasa tunabidi tuifuate ile couple. Afu kuna maswali tunabidi tuagee. Mtu zetu. Hapo hii couple itakubali kwa hiyo kujibu ya maswali jamani? Hem, tuifuate kamera yangu, kameramani, hem tuifuate, tuifuate, tuifuate. Tuifuate. Ah, wanapendana sana. Ah, wametulia, yani wanabadilishana mawazo eh? Tulia. Yeah, kapo hili. Na mimi je, nitafutia kwangu kwanza. Mambo mzima. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Mzima. Uko poa?
Fresh.
Sasa hapa kuna swali bana, lahusiana na maswali ya mahusiano tu. Mahusiano tu. Sema bro tu na namuuliza. Bro vipi?
Fresh.
Uko fresh? Shemeji yangu.
Na huyu mwanangu sana, pacha wangu.
Mbona umekaa naye mbali sana? Mnabadilisha mawazo au nini?
Kuna vitu namshauri, si unajua huyu intake mpya.
Intake mpya.
Eh, kwa hiyo kama blaza yake lazima nimshauri shauri vitu vitu.
Au sio? Hujatokea labda kumpenda maana mzuri.
Ah, siwezi kumpenda mdogo wangu.
Mdogo wako.
Si unajua dhambi kuingia mahusiano na mdogo wangu.
Pe tofauti ya wasichana ambao wanaishi hapa mjini kia huko mwezi unaweza kugharimikia shilingi ngapi na wapenzi wao, na wasichana ambao wanaishi labda mkoani kwa mwezi wanaweza kugharimikia shilingi ngapi na wapenzi wao?
Ah, wa mjini wengi wanataka gharama, mjini vitu vingi. Hajavaa wigi, sijui hajasuka, sijui makucha, ma makeup, manini, akitoka tu mara nguo mpya. Lakini wa kijijini hawanaga mambo mengi. Ukimzingatia tu hela yake ya kwenda kukoboa mpunga, hela sijui ya kwenda kukoboa mahindi, yeye imeisha tu, hawatakagi mambo mengi wala nini.
Sawa. Hivi labda kwa hapa wewe si uko mjini sasa hivi ambao utampata labda hapa mjini Kwa mwezi unaweza ukatoa shilingi ngapi ambacho inaweza kutoka labda mfukoni kwako?
Ndio. Inalingana na yeye mwenyewe mahitaji yake yapoje. Kwa hiyo utakayempata mahitaji yake yapoje, lakini mimi mwenyewe huaga kiasi changu akizidi, hela yenyewe ngumu kutoa toa sometimes, unajua mi yani mama mtu wangu kiufupi huaga tunaweka sana kwenye future pesa zetu, si unajua zile mambo ya viwanja manini, lakini mambo ya makeup huko na nini kwa babake na mamake.
Mambo mzima. Ah, mimi nataka uchangie tu mada. Changia tu mada. Sasa mi jibu hivyo hivyo ulivyolala. Eh? Hivi ushauri wako basi, ushauri. Ushauri. Kwa nini sasa utaki?
Sitaki tu.
Eh? Hemu bro tusaidie.
Ah, maliza nini mwenyewe.
Eh? Sister. Hivyo hivyo ulivyolala njibu basi. Kama yani swali langu ni hili lile lasema kwa mwezi labda unaweza kugharamika shilingi ngapi na mpenzi wako? Nini jamani?
Mimi sina mpenzi kwa hata sijui.
Eh, jibu hivyo hivyo.
Hapana.
Ah, swali lingine hili hapa. Nyanyuka basi. Nyanyuka basi nikupe swali. Eh? Nyanyuka basi nikupe swali. Dada amekimbia jamani kweli. Ah. Ya, hii ni Love Corner kwako Jim Safi 01. Usahau kulike, kushare na kutoa comment yako hapo chini jamani. Oya, wasichana msipende hela jamani. Hapa mjini mambo mengi. Ya, kipindi hiki moja kwa moja kinasimamiwa na official Njokilinyo Media TZ.